Ukraine yaripotiwa kufanya shambulizi la uso kwa uso katika nchi ya Urusi. Kivipi? Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii, lakini pia kabla uweze kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kama tayari umesubscribe na karibu sana JMTV. Kituo cha habari cha serikali cha Interfax nchini Urusi kiliripoti na kutaja idara ya kikanda Wizara ya Mambo ya Ndani ya kuwa zaidi ya maafisa takriban 15 wa polisi wamepoteza maisha na wengine 12 kubaki wakiwa majeruhi kufuatia mashambulizi katika miji miwili huko nchini Urusi katika eneo la Makhachkala na Derbent. Utawala wa kukabiliana na ugaidi ulioanzishwa mnamo tarehe 23 ya mwezi huu, yani siku ya jana ya Jumapili, baada ya wanamgambo wa Ukraine kudaiwa kufyatua risasi katika moja ya sinagogi, makanisa mawili na wadhifa wa polisi katika mkoa wa Dagestan nchini Urusi, kulingana na mamlaka za eneo hilo. Ambapo kwa mujibu wa idara ya kikanda ya Wizara ya Mambo ya Ndani imesema kuwa wapiganaji wawili walikamatwa na wengine wawili walipoteza maisha, na hadi muda kutoka kwa chapisho hilo idadi kamili ya washambuliaji ilikuwa bado haijajulikana. Vizuizi vya barabarani vilianzishwa na ufyatuaji risasi uliweza kusikika jioni ya Jumapili, kulingana na chombo cha habari cha Urusi cha Meduza. Vyombo vya habari vya serikali ya Urusi viliweka video katika sinagogi moja huko Derbent vikionyesha kuwaka moto katika sinagogi hilo, ambapo kamati ya uchunguzi ya Urusi, Baraza Kuu la Shirikisho la Uchunguzi nchini humo, limesema ya kuwa limefungua uchunguzi wa ugaidi ili kujibu mashambulizi hayo na ya kwamba wachunguzi walikuwepo kwenye eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Takribani watu 124 walijeruhiwa baada ya shambulio la makombora katika eneo la Sevastopol huko nchini Urusi kutoka kwa wanajeshi wa nchi ya Ukraine, ambapo kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya makombora yaliyotokea huko Sevastopol na raia wa Ukraine wenye utaifa, watu takribani 124 wakiwemo watoto 27 walipata majeraha. Wale waliojeruhiwa waliendelea kuhamishwa kwenye vituo vya matibabu katika eneo la Sevastopol, ambapo zaidi ya timu 20 za ambulance zilifanya kazi ya kuwapeleka raia hao kwenye matibabu ya haraka, ambapo kwa mujibu wa msimamizi wa haki za watoto kutoka nchini Urusi wa kuitwa Maria Lvova-Belova alisema ya kuwa watoto takriban watano wapo katika hali mbaya zaidi. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa utawala wa Ukraine siku ya Jumapili ulifanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya miundombinu ya raia katika eneo la Sevastopol, huku matumizi ya makombora ya masafa marefu aina ya ATACMS yakiwa yamebeba vishada, ambapo makombora manne yalipigwa risasi na mifumo ya ulinzi wa angani ya Urusi, ambapo kombora moja zaidi liliweza kulipuka kwenye mji huo kulingana na ripoti ya gavana wa jiji hilo Mikhail Razvozhayev, ambapo watu takribani watatu wamepoteza maisha. Na hii ni baadhi ya moja ya taarifa ambayo jeshi la Ukraine au nchi ya Ukraine imeweza kufanya shambulizi kubwa katika nchi ya Urusi, ambapo imeeleza kuwa katika moja ya sinagogi huko nchini Urusi, lakini pia katika baadhi ya maeneo kama huko Sevastopol, jeshi la Ukraine liliweza kufanya mashambulizi hatari zaidi, ambapo pia limepelekea majeruhi kadhaa takriban 124, lakini pia raia kadhaa wamepoteza maisha katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Urusi. Na pia nakukumbusha kwamba tangu nchi ya Ukraine ipewe ruhusa ya kutumia silaha kutoka magharibi, imeongeza sana kasi ya mashambulizi katika nchi ya Urusi, ambapo tangu kuanza kwa wiki iliyokwisha kupita jeshi la Ukraine limeongeza zaidi kasi ya mashambulizi katika nchi ya Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili, hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.